Karibu kwenye bonge la movie ya siku ya leo. Mchizi alikuwa anaongea kwenye simu, lakini akasikia mtu anakaribisha kwake anapiga hodi hodi. Jamaa alienda kufungua, finya neno subscribe kama ndio mara kwanza kuingia hapa. Alimkuta tu ni demu fulani akiwa amesimama. Jamaa akaendea zake na simu, akawa anaongea mambo yake kuhusu kazi. Mrembo akawa anaangalia mchizi akamwambia, toka kwa simu tuongee bwana, toka kwa simu tuongee. Lakini mchizi akaendea zake na simu, akawa anamwambia bosi yake, bosi, nisamee basi nimepata mgeni sahi sahi ghafla. Wacha tu niongee na yeye tu tuone tu, lakini kazi nitakuja kesho. Okay, bosi akamwambia we hakuna shida tu, hebu ongea na huo mgeni, lakini kesho uingie kazi mapema kwa sababu niko na document mingi nataka usaini bwana, kabla zitoke hapa kwenye ofisi. Jamaa akatoa simu kwenye masikio sasa, akaanza kumuuliza we ni nani? Akamwambia kabla uniulize mimi ni nani, si unisalimie kwanza. Akasema hapana, mimi nataka kujua we ni nani, niambie. Ghafla haraka haraka akawa amemkumbatia haraka haraka, akasema mimi naitwa Linda, mimi naitwa Linda. Mchizi akasema hapo we bwana, we unafanya nini bwana? Wewe unaitwa Linda kutoka wapi? Na unanikumbatia haraka haraka hivi hivi. Akasema hapana, mimi ni sister ya mwanamke wako, si unanijua kweli? Mimi naitwa Linda. Alikuwa anajua mimi nakuja hapa. Mchizi akasema oh, kumbe ni wewe, mbona hakuniambia? Akasema sijui kwa nini hakukuambia, lakini mimi nilimwambia nitakuja hapa. Akasema okay, kumbe ni wewe. Akasema ni mimi, ni mimi, nakuona tu hutaki kunisalimia hii sasa, mbona nini? Jamaa akasema sikujua wewe ni sister yake. Kumbe umetoka huko ushago. Akasema mimi nimetoka ushago. Linda akawa anamwangalia mchizi hapa kwa tabasamu, akiwa anamuongelesha akasema mimi nimekuja tu juzi juzi hivi da, lakini tukifika njiani gari iliharibika kidogo bwana. Hiyo ndio ilinisababisha nisifike mapema. Sasa akasema mchizi, okay, karibu kama ni hivyo tu, karibu. Jamaa naye tu akachukua yenye alikuwa nayo akamwekea mzigo yake ndani ya nyumba. Na kukumbusha kufinya neno subscribe na kubonyeza alama ya kengele ndio upate video zetu kwa haraka. Jamaa aliingia hapa sasa. Jamaa naye akawa anaangalia sana huu mrembo, akaangalia akasema hii nyumba mzuri sana. Hii nyumba iko sana sasa. Hii ni mzuri. Akawa anasema maneno maneno. Mchizi hapa akawa anamsikia akasema ni mzuri tu, hii ni mzuri, ni nyumba yangu na bibi wangu tunakuanga hapa. Lakini kiti ndio hiyo tu, unaweza kaa ukamungoja sasa huo sister yako mkaongea. Lakini jamaa hapa akawa anaanza sasa kumshikashika mkono akasema sasa unafanya nini? Lakini jamaa akajaribu kujitoa, lakini jamaa akawa anacheka akasema mbona unaogopa, unaogopa nini? Hebu angalia sister yake sasa ameingia hapa, itakuwa maajabu. Na muda sio mrefu akawa anamuongelesha kidogo kidogo hivi, tukaona tu kuna mtu amepiga hodi akawa ameingia. Kumbe sasa ni bibi wa huyu mchizi. Mchizi akamwambia unajua sister yako amekuja hapa amefika. Akasema amefika. Ati amefika. Mbona hukuniambia? Ati oh, nimesahau tu kukuambia kuwa amekuja. Akaanza kumwambia Linda, Linda, Linda. Hapo sasa akaenda tu akiwa anakimbia kimbia kimbia haraka haraka na kwenda kumsalimia Linda. Jamaa hapa sasa akakumbuka sasa nini ilikuwa wakati alikuwa ameenda kazi bibi yake, na kuwa anashangaa kusema Linda, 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 hiyo ni nini, hiyo ni nini sasa? Jamaa akawa anafikiria, lakini kufika hapa Linda alikuwa ndani akiwa na kunja kunja manguo zake vizuri vizuri, na hapa tu akafurahia sana, akafurahia sana, akamkumbatia hadi wakaanguka chini bwana, akaanguka naye chini akasema oh, nimekuwa nimekumisi sana, hey, rafiki yangu, kumbe ni wewe. Akamwambia ni mimi tu, mimi nimefika, safari ilikuwa ndefu lakini nimefika. Akasema okay, karibu kwa nyumba tu, hapa ni nyumbani. Na wakawa wanamuuliza habari za huko ushago, akasema ushago tuko poa tu, tuko fiti na mind iko siku hizi tumepata kabisa mingi. Akasema okay. Muda sio mrefu tukamwona tu akiwa anatengeneza chakula hapa jikoni, akiwa anaweka chumvi kwenye sufuria, lakini hapo akasikia hatua za mtu miguu akiwa anaingia kidogo kidogo. Akasema sasa ni nani anaingia, ni nani anaingia? Lakini jamaa hataki kusema. Jamaa aliingia tu akamwangalia, alikuwa amevaa nguo zenye zinaitisha bwana. Kamwangalia sana akasema sasa hii ni nini? Jamaa kaanza kufikiria. Lakini hapa Linda akageuka akasema kumbe ni wewe. Kumbe ni wewe Dickson. Oh, si ukuje basi unisalimie. Dickson akawa anamwangalia akasema hapana Linda, sasa mimi nikwambie aje kweli? Hii ni wewe ama ni ndoto? Unafanya nini kweli? Mbona unavaa hivyo kwanza? Jamaa naye tu akasema wacha tu, wacha mimi niende. Sasa Linda kamwona tu ni kama mjinga, akageuka tu akacheka akasema wewe ni mjinga sana, wewe ni mjinga sana. Akaendelea zake. Upande mwingine nayo tukaona jamaa tu amekaa akiwa anafikiria akasema sasa nini naona, mbona sasa hizi vitu zinanichanganya sana. Kumbe ako karibu na Linda, akawa anamwangalia tu wakati Linda alikuwa anatengeneza chakula. Jamaa akawa anamwangalia Linda, Linda naye akawa anamwangalia hapa jamaa, akawa anatabasamu kidogo tu akacheka hivi. Side nyingine leo tukaona tu Linda ameshamaliza kupika chakula, ameleta chakula sasa ndio wakae wakule sasa. Linda akawa anamwangalia sasa Dickson akasema hey, enjoy enjoy your food. Dickson akasema okay, asante, asante sana. Ati asante. Lakini Dickson akawa anamwangalia Linda, Linda naye akawa anamwangalia Dickson. Tunakumbuka ya kwamba bibi wa Dickson hajajua hii ni nini inaendelea hapa. Akawa anamwangalia akasema sasa baby, si ukule, si ukule. Akasema wacha tu mimi nakula. Akasema kula, mimi niko na njaa. Akasema wewe kula tu. Dickson akawa anafikiria tu vitu vingine mingi bwana, lakini bibi yake hajagundua kuwa kuna vitu anafikiria hapa. Sasa Linda akawa anamwangalia kidogo kidogo, akacheka akacheka, lakini bibi yake akamwambia sasa Dickson, Dickson baby, mbona hutaki kukula? Si ukule basi. Mimi nataka kulala. Dickson akamwambia wacha tu, wacha mimi nakula, nakula tu, nakula. Lakini sasa huyu sister akawa anawapatia chakula mingi, akasema mkule tu, mkule mshibe, si ndio sister wangu? Akasema okay. Hapo sasa akampatia kijiko akamwambia kula Dickson. Linda akaamua tu aende zake. Hapo alienda Dickson sasa na mke wake walikuwa wanakula tu akiwa wanaongea, lakini Dickson akaona hakuna mudu bwana, akamuuliza Dickson, mbona siku ya leo bwana wangu, mbona hufurahi? Ni nini? Ni shida gani? Ni nini imekuwa? Imekuwaje kwanza? Akasema hakuna shida tu, wacha nijaribu kukula kidogo kidogo, lakini sijui nikueleze aje. Akasema nieleze, nieleze nini imetokea? Ni kazi. Akasema oh, kazi siku hizi haiko sawa. Akasema oh, we itakuwa sawa tu, usijali, pesa siku hizi imepotea, lakini tutaipata. Dickson akasema sawa tu tutaipata. Akasema lakini naona tu kuna kitu kingine unaficha nyuma bwana. Akasema hakuna kitu tu. Akasema lakini kukuambia ukweli, acha nikwambia ya kwamba kuwa huyu sister yako naye naona tu ni mtu mubaya, nguo zenye anavaa. Bibi yake akamwambia hey, acha tu avae tu, si ni Gen Z, anavaa nguo zenye anataka tu, we muache tu, muache na mjua. Akasema hapana, si hivyo tu, kuna wakati anataka tu anaanza ushotozi ushotozi. Akasema hapana, sister yangu namjua vizuri, namfahamu vizuri, najua tulielewa pamoja huko ushago, namjua tu, hana tabia zingine mbaya, ni vile tu amekupenda tu akafurahia we ni bwana wangu. Akasema we baby, uko sure? Uko sure kweli? Eti hana tabia mbaya, hana tabia mbaya. Akasema hana tabia mbaya, sister wangu hana tabia mbaya. Kama ni uko na tabia mbaya, hapana tu, sister wangu namwamini bwana, hana tabia mbaya, ni vile tu anataka mcheke mcheze tu kama mtoto. Lakini jamaa akasema okay, kama ni hivyo tu hakuna shida. Akamwambia usinione sister wangu vibaya bwana, unataka tumfukuze hapa, ataenda kuwa wapi bwana? Unajua amekuja huku town atafute kazi, na wewe umeanza tia kuna tabia mbaya. Tabia mbaya gani? Mtoto wa shule amemaliza tu university juzi juzi tu na anaanza tabia mbaya na tabia mbaya. Akasema wewe umuongeleshe tu. Akasema nimuongeleshe nini? Hapana, kama wewe uko na kisirani nyingine sijui ni nini. Baby, baby calm down, baby, baby ni nini? Hapo nao bibi yake akamfanya tu anyamanze. Pande mwingine nao tukaona tu huyu mama kuna rafiki yake amekuja kumtembelea akiwa anaongea tu kuhusu kazi, akamwambia kazi siku hizi ni ngumu bwana. Hapo tukaona Lydia sasa akiwa ametokea kuwa anakuja tu akiwa anajinyonga nyonga hivi hivi na manyongazi yake akiwa anasema hey, jamaa hapa akageuka akasema hey, huyu ni nani sasa hapa kwako? Akasema hey, huyu ni sister wangu, huyu ni sister wangu. Sasa akaanza kuongelesha akasema mko aje, chakula imeiva, niwaletee chakula? Lakini mama yake akawa anaangalia angalia akasema hey, sasa huyu ni mfanyakazi wako nyumbani? Akasema akawa anamwangalia akasema mimi nimeshangaa sana. Akasema umeshangazwa na nini? Akasema sasa mbona amevaa zile nguo fupi fupi hivi? Ile gauni kwani ya kuvaa hapa na wewe unajua uko na mwanaume hapa. Akasema mwanaume? Mwanaume sasa shida gani? Hakuna shida. Akamwambia mimi siwezi kumkubali kuvaa nguo zile fupi fupi hivi hivi. Unajua kuna mwanaume bwana hapa. Akasema hakuna shida tu, mimi naamini mwanaume wangu, naamini sister yangu hawezi fanya tabia mbaya. Unajua tulielewa pamoja huko ushago. Akasema mmeelewa pamoja huko ushago, lakini mimi kuangalia tu naona ni kama kuna kitu kingine tu. Unamkubali aje sasa aingie akiwa amevaa zile nguo bwana? Unajua hapa sio club. Akasema ah, okay. Unajua hii si club bwana, hii si club. Hey, unajua mimi hata na mfanyakazi wangu nyumbani. Ah, mi bwana wangu hawezi kumupatia pesa, ni mimi nampatianga. Rafiki yangu, jichunge bwana, utagongoa siku moja. Jichunge bwana, jichunge, utagongoa siku moja. Akasema mimi nitagongoa na nani? Najua mwanaume wangu namwamini. Ati unamwamini aje bwana? Unajua siku hizi ni kubaya bwana, siku hizi watu wamebadilika. Eti ni sister yako, sister yako, sister yako anavaa magauni fupi fupi fupi. Hapa ni club, hapa sio club. We jichunga. Akasema okay, mimi nitajichungia tu, lakini nitakuambia, lakini hakuna ubaya tu, ako vile jamaa hapa akasema sasa, akasema okay, kama unaona hakuna shida hapa, si ni nyumbani kwako, hiyo kwanza fanya tu yenye unataka tu, lakini siku zingine utaniambia kitu itatokea hapa, kuna kitu itakuwa mbaya bwana, mimi siwezi kuamini. Unaona zile nguo alikuwa amevaa, gauni ni fupi fupi nini na nini, hata na wewe mwanamke huwezi vaa kama zile nguo. Mimi kuangalia tu, chunga sister yako asikushinde akili tu akunyang'anye bwana wako. Kasema hapana, hata ninyang'anya, hata ninyang'anya tu, mimi namjua, namwamini. Amemaliza shule juzi juzi hivi, ni mtoto mdogo, hajui chochote, hajui hata na kitu kidogo. Akasema eti hajui chochote. Ati wewe utaniambia tu, nilikuwa nakushauri tu kama rafiki yangu, lakini utaona kitu itakuwa hapa, itakuwa ni fire, itakuwa ni fire. Sasa hapa kawa namwangalia, kumbe jamaa ameenda tu akiwa anaongea sasa na rafiki yake, akasema kuna vitu naona siku hizi nyumbani kwangu bwana, mimi nimechanganyikiwa bwana, nimechanganyikiwa. Akamwambia hizo vitu ni nini bwana, niambie hizo vitu ni nini bwana? Akasema Kuna sister ya mke wangu amekuja tu nyumbani hivi hivi juzi juzi, lakini anaitaka kimapenzi bwana, anataka niangushe kimapenzi, anataka nilale na yeye hivi na hivi. Kasema we, sasa mbona sasa imekuwa kitu ngumu, si umfukuza? Akasema siwezi kumfukuza. Kumbe alikuwa amekaa hapa kwa living room. Sasa sister yake naye hapa kidogo akawa amekuja. Jamaa naye kumwangalia akaona nguo zenye amevaa, akasema hii ni nini bwana? Hii ni nini? Sasa mchizi huyu sasa Dickson akawa anaangalia chini. Huyu sasa Lydia alikuwa anaongea kwenye simu na akuja tu akiwa anawasongea, anataka kuwasalimia, akasema habari zenu, akasema tu ni poa, tu ni poa. Sasa hapa akasema wewe unafikiria nini? Huyu sasa ni Lydia, tunakumbuka kwamba huyu jamaa ako na huyu mchizi, alimuuza uza kidogo tu akaendelea zake. Sasa akasema hiyo ni nini sasa? Lakini nguo zenye nazo alikuwa amevaa ni zile nguo tu unaweza vaa ukiwa club ama ukifanya ile kazi tu ya usiku. Jamaa naye hapa akashangaa akasema sasa kumbe ni huyu. Akasema au nimeona tu nikamjua. Unajua huyu? Huyu ni malaya, huyu ni malaya tu. Ameanza ulaya tu akiwa shule. Huyu namjua. Mimi nilikuwa nafundisha kwa hiyo shule alikuwa. Huyu alikuwa malaya tu. Jamaa hapa akachanganyikiwa akasema sasa hii ni nini? Amekosa tu kitu anaweza amua akasema sasa mbona? Tukaona wakati mwingine tu alikuwa anakula akiwa na bibi yake. Kumbe na yule Lydia alikuwa hapo sasa akiwa anaangalia, lakini bibi yake akiwa anacheka cheka akasema sasa mbona baby, mbona una furaha, mbona unakula tu ukakunja sura kama umegongwa na gari? Kwa nini sasa ni shida gani? Jamaa akasema hakuna shida tu, hakuna shida yoyote. Ghafla hapo nao tukamuona tu Lydia akiwa anaongea kwenye simu akiwa anaongea na rafiki yake, lakini mchizi hapa Dickson akawa anakula tu akiwa anafurahia. Lakini hapa sasa Lydia alikuja tu akasongea Dickson na kumwangalia tu, akamwambia Dickson uko aje, na kuchukua ile nyama kubwa kabisa ndani ya sahani yake akasema, akamwonyesha tu vitu ya kumubusu. Mke wake naye kugeuka tu akawa anacheka cheka akasema, sasa sister yangu mbona sasa unakaa wewe ni mwenda wazimu? Lakini tu usijali baby, baby, huyu ni mtoto, huyu ni mtoto. Na usijali tu, hakufanya hivi kwa makusudi. Unajua alikuwa anataka acheze na wewe. Akasema acheze na mimi, mimi nacheza na watoto bwana. Akasema hapana, mbona umekasirika baby? Baby usikasirike. Akasema sasa hii ni michezo gani? Hii ni madharau kwa nyumbani kwangu. Mke wake akamwambia hapana, sio madharau nyumbani kwako. Tunajua hapa ni kwako tu ukweli. Lakini mchizi Dickson hapa akawa ameshangaa akasema sasa nifanye nini? Lakini mke wake akawa amepatia nyama nyingine kubwa sana akasema ebu kula hii tu, naona tu umebadilika.